Unaitwa nani?
Latifa.
Latifa, umetoka wapi?
Miezini.
Ulitoka lini Mianzini?
Nimekuja leo.
Mbona unafunga macho sasa? Niangalie.
Nashindwa kukuangalia.
Kwa nini? Kwani ukiniangalia unaona nini?
Moto.
Unaona moto? Nyie mnaona shati. Kwa mamlaka ambayo Yesu amenipa, ninaamuru kundi la wachawi kutoka kuzimu, wachawi walioapa kwa kiapo cha damu kupeleka kizazi cha Latifa kwa ibilisi
The group of witch from hell, the witch who are with the vow of blood, send the generation of Latifa through the name that she has inherited.
kupitia jina alilorithi, ninavunja huo mkataba.
I break that contract.
Tayari.
It is
Kiza makofi kwa Yesu.
Unaishi na nani?
Na mume wangu
Where you living with?
Amekuoa lini?
Miaka 10 iliyopita.
Umezaliwa wapi?
Upareni huko.
Upareni. Nani amekuingiza kwenye chama cha kichawi?
Enter which part
Sijui.
Unajua damu yako inaendaga wapi?
your blood go?
Sijui.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
How many children have?
Nani alikuita Latifa?
Latifa?
Wazazi wangu.
Kwa nini walikuita hivyo?
Sijui.
Uko tayari kusaidika?
Ndiyo, nipo tayari.
Are you ready to be helped?
Uko tayari kufuata wanachokuambia ama kufuata nitakachokuambia?
Are you ready to follow what they tell out?
Nitafuata utakachoniambia, sema wazazi wamefariki wote.
Mara mwisho kwenda kwenu ni lini?
What do you
Kwa mimi sipajui, najua tu upande wa mama, wa baba sipafahamu.
Mara mwisho kwenda huko ni lini?
Mwaka huu mwezi wa 6.
Ulienda kuchukua nini?
What did you go to take?
Kuwasalimia.
Ulipotoka nini kimekupata?
What
Upande huu hapa kazi nataka kuparalyze.
Mimi sio mgomvi wa nyumbani kwenu, lakini chochote ambacho kinatoka kwenu kisichofaa na kirudisha huko huko.
it with your but whatever that come
Sasa hichi kitu nataka nirudishe.
to return this.
Sawa.
Unajua inarudi kwa nani? Inarudi kwa aliyekuingiza kwenye chama ya kichawi. Unaotaka ukiwa wapi?
Baharini, saa ingine makaburini, na saa ingine nikiwa napaa.
Aha. Sasa unaambiwa huyu ni mke wa mtu, lakini ameshapewa Lucifer kama sadaka.
What is given Lucifer
Wewe unaona mtu ameparalyze, unafikiri ni mgonjwa kweli.
paralyzed.
Nani amekuja na huyu dada?
Nimekuja peke yangu.
Sasa umekujaje huku?
Have you come?
Nimemtoroka mume wangu kaenda kazini, nikasema nije sababu nilikuwa nakuona muda mrefu TikTok.
Kwa nini utoroke?
Nyumbani.
Kwani hapa ni wapi?
Mimi Muislamu, kwa asingekubali mimi nije, lakini nafsi yangu ikawa nituma mimi nije huku.
Lakini si ameshafika. Hebu pigieni makofi, ameshinda eti.
She has won.
Unapona leo.
Day.
Lakini naomba uniangalie. Sasa hivi unaona nini?
Nakuona wewe.
Hauoni tena moto. Nyosha mkono wako.
Raise your hand. Deliverance is taking place.
Kutoka sasa, nyoka uliyekabidhiwa damu ya huyu mwanamke, nimekufarakanisha na hii damu, na natamka rasmi kumleta mwanamke huyu katika mikono ya Kristo ambaye ni asili ya kila mwenye mwili. Nyoka kwa heri, nenda. Niangalie, kuna mtu ambaye alikupenda kabla ya huyu aliyekuvalisha pete, na mlipendana kwa sababu ulimkubalia na umekula hela yake.
And you really loved each other.
Alikuuliza unanipenda, ukamwambia ndio.
Ni miaka ya nyuma sana.
Hata kama ni miaka 100,000.
Even
Kimsingi anachohitaji huyu dada ni solution. Nikikwambia nitampiga adui wako, ujue nitampiga kwa sababu namjua.
if I tell you I beat your enemy,
Oh yes, my
Sawa?
I'll beat them.
Huyo mtu ulikuja kumwacha na ulimwacha kabisa, ulimpa sababu ambazo hata hazina msingi.
Wazazi wangu ndo walimkataa.
You raise
Ananidanganya. Sasa akinidanganya, akianza kunipindisha mimi naacha kesi. Latifa,
Ndio.
Latifa.
kuna mtu anakutokea kwenye ndoto.
Ndio.
Person even though you sleep,
Hata kama unalala na mume wako kitandani, huyu mtu anakutokea. Na akikutokea mambo yako lazima ichange.
when you come, your thing.
Afya yako lazima ichange. Ukiamka asubuhi unaanza kama unasinzia, kama hujalala vile.
When you get up,
Mume wako akikuuliza amka basi, unakuwa kama mtu amekunywa pombe ile kali.
when your husband wake up, you'll be like a person who is
Unajua ile mtu amekunywa ile pombe gani inaitwa ile kali ile ambayo ukinywa unaangalia hivi. Alafu namwambia niache bana, nichoka zangu.
in
Uliyemwacha kaenda kukuloga Zanzibar.
the
Sasa wewe fanya kitu kimoja, itabidi ujisalimishe kwa Yesu.
issues
Ukishajisalimisha kwa Yesu, hii kesi inaisha, kwa sababu Biblia inasema ameyachukua masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
because
Usipotubia hichi kitu, hii ngoma haitawahi kuvunjika. Nimetatua kesi ambayo imesababishwa na wachawi wa nyumbani, lakini hawa wachawi wamepita wapi?
the home people which
Unasikia mama, mkubali Yesu. Hata usiponiambatana na mimi, lakini ambatana na nani?
Jesus, even though you do not go with me, alive with Jesus.
Na Yesu. Utakapoambatana na Yesu, huyu mtu atakosa nguvu ya kurudi tena kwako, na utakuwa mzima na utadumu katika nyota yako.
When you align with Jesus, this person will lack power to come back unto you, and you feel
Nenda kashike madhabahu.
and start going.